Moja kati ya story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Harmonize mwenyewe kuthibitisha kwamba Ibraah inabidi alipe shilingi bilioni 1 ili mradi aweze kutoka pale Konde Gang, na kuonesha kwamba yuko serious na kitu hicho na kwamba inahitajika lazima Ibraah alipe bilioni 1 ili aweze kutoka pale Konde Gang. Harmonize mwenyewe ameweza kuwa kiongozi wa mfano kwa kumchangia Ibraah shilingi 100,000 kwenye akaunti yake ya namba ya malipo ambayo Ibraah ameiweka, na kuwataka Watanzania wengine waweze kumchangia Ibraah katika akaunti namba yake ya malipo ambayo ameweka katika peji zake zote za mitandao ya kijamii. Sasa way back kidogo, story ambazo zilikuwa zina make headline katika mitandao ya kijamii na watu wengi walikuwa wana sitofahamu ya kitu ambacho kinaendelea. Ibraah aliweza kuja katika mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba anahitaji kutoka Konde Gang na anawaomba Watanzania wamchangie ili mradi apate shilingi bilioni 1 aweze kumlipa Harmonize na atoke kwenye lebo. Sasa baada ya watu kuchanga changa, baadaye then Ibraah mwenyewe akaja akasema kwamba kiasi cha pesa ambacho kimepatikana kimeweza kumsaidia kumtibia mama yake ambaye amefanyiwa operation ya titi. Baadaye akasema kwamba baada ya kumtibia mama yake operation hiyo ambayo amefanya ya titi, Ibraah akasema kwamba lengo lake la kutoka Konde Gang bado lipo pale pale. Sasa watu wakawa wamebaki njia panda, wanashindwa kuelewa. Watu wengi wakawa wanasubiria kumuona Harmonize atasema nini kuhusu hili swala ambalo Ibraah mwenyewe amelishikilia kwamba anahitaji kutoka Konde Gang na Harmonize mwenyewe amemwambia amlipe shilingi bilioni 1. Watu wakawa hawamwamini maneno ya Ibraah kwa the way ambavyo wanamfahamu Ibraah na kwa the way ambavyo wanafahamu Harmonize sekeseke lake la kutoka pale Wasafi, alibidi alipe shilingi milioni 600. Watu wakaamini kwamba kwa the way ambavyo Harmonize alivyopata haso za kulipa ile shilingi milioni 600, so rahisi kumwambia Ibraah atoe shilingi bilioni 1 ili aweze kutoka pale Konde Gang. Sasa Harmonize mwenyewe baada ya watu kumsubiria kwa muda mrefu sana, ameweza kuja katika mtandao wake wa Instagram na kuhakikishia Watanzania kwamba hili swala ambalo analizungumzia Ibraah so issue ambayo ni kiki, kama ambavyo Ibraah mwenyewe alikuwa anasisitiza na kuwajibu baadhi ya watu ambao walikuwa wanadhani kwamba hili issue ambayo inaendelea ya Ibraah ni kiki. Hata aliweza kumjibu Mwijaku kwamba kumwambia bwana bro, hii kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwangu mimi na Harmonize so issue ambayo mimi nafanya kwa ajili ya kiki, ni issue serious kabisa. Sasa Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa Insta story ameweza kushare kuposti picha ya Ibraah ambayo ni picha yake mpya hii Ibraah, na kuandika chini kumwambia kwamba you have to pay the label my bro. Afu akaweka na emoji za kucheka. Akaendelea kwa kuposti tena katika mtandao wake wa Instagram katika upande wa Insta story na ku screenshot muamala ambao amemtumia Ibraah kupitia namba yake, kupitia lipa namba yake ya Mkwawa, na kuonesha kiasi cha pesa ambacho Ibraah ameweza kumtumia Harmonize kumchangia ili mradi kufikisha shilingi bilioni 1 ili aweze kutoka pale Konde Gang. Baada ya kushare hiyo screenshot, then akaandika kwamba chini akaandika maneno ambayo anasema kwamba as your brother I donate 100,000 za Kitanzania. Haya Watanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 bilioni iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga, nikapambana nikalipa shilingi milioni 600 miaka hiyo zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. Harmonize baada ya kuandika hivyo akawaachia sasa mashabiki kwenye upande wa comment na wale wote ambao walikuwa wanalizungumzia hili swala na kuona ni issue ambayo Ibraah labda anatafuta kiki, labda Ibraah kuna namna fulani hivi anatafuta kiki. Na tumeona baada ya hii sekeseke kuendelea na kipindi cha kati hapa liliweza kuzimwa kidogo, likawa lipo kimya, then Ibraah ameweza kuuachia nyimbo yake pamoja na Vanilla ambao ameshirikishwa, inafahamika kama Koki. Sasa watu baada ya kuona ile wimbo wa Ibraah pamoja na Vanilla wakasema labda hii story ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Ibraah pamoja na Harmonize ilikuwa ni kiki ya kuachia hii ngoma. Sasa leo hii Harmonize mwenyewe amekuja kuthibitisha kwamba oa, hii issue ambayo inaendelea mazee ni issue serious kabisa, kwamba Ibraah anahitajika kulipa shilingi bilioni 1 za Kitanzania ili mradi aweze kutoka Konde Gang, na kuonesha kwamba ni issue serious kabisa. Basi na mimi naanza kwa kumchangia kama Mtanzania, so tena eti ni CEO wa Konde Gang anamchangia kama Mtanzania shilingi 100,000 za Kitanzania, na akawaomba Watanzania wengine waweze kumchangia Ibraah ili mradi afike shilingi bilioni 1 za Kitanzania, kama ambavyo Harmonize alivyoweza kupambana yeye kulipa shilingi milioni 600, then mambo mengine yakaendelea. Sasa hivi Harmonize tunamuona huyu hapa yuko zake na Rebo, mambo mengine yanaendelea. Sasa unavyofikiri kwa Ibraah mwenyewe anaweza kufikisha shilingi bilioni 1 kwa michango tu hii ya 100,000? Anaweza akafikisha bilioni 1 jamani? Ibraah kutoka pale Konde Gang anaweza akafikisha, maana Harmonize mwenyewe milioni 600 deni, baadhi ya madeni amekuja kumaliza mwaka huu hapa Harmonize mwenyewe. Kama sio mwaka huu basi ni mwaka jana ndo baadhi ya madeni amekuja kuyamaliza. Sasa vipi kwa Ibraah shilingi bilioni 1? Kama Harmonize tu yeye alijipanga kabisa akawa amekulipa milioni 600, madeni kaja kumaliza mwaka huu. Je, Ibraah itakuwaje kwa Ibraah? Yani itakuwaje kwa michango hii ya 100,000 anaweza akafikisha shilingi bilioni 1? Wengi tuko hapa tunasubiria kitu ambacho kitaendelea kati ya Ibraah pamoja na Konde Gang pale. Nini ambacho kitafata, kwamba Ibraah anaweza akatoka ama Harmonize anaweza akamwachia tu Ibraah kwama kumsamee kwa the way ambavyo aliweza kuachia wasanii wengine. Maana huyu Ibraah sio msanii wa kwanza kusema kwamba anahitaji kutoka Konde Gang. Wapo ambao walikuwa pale Konde Gang na walikuwa wana majina yao na then wakaweza kutoka tu bila ya shida yeyote ambayo ilikuwa inaendelea. Ameweza kutoka zake tu kistaarabu. Kuna Angela, kuna Country Wizzy, kuna kina Killy pamoja na kina Cheed, waliweza tu kutoka kistaarabu. Sasa why kwa Ibraah adaiwe shilingi bilioni 1? Wewe unafikiri ni kitu gani kikubwa ambacho kinamfanya Ibraah adaiwe shilingi bilioni 1 na Harmonize ili mradi aweze kutoka pale Konde Gang? Una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo unafikiria sababu kubwa ambayo wamemfanya Harmonize amdai shilingi bilioni 1. Na kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Can call me Ramili. Thank.